Suala la ukosefu wa viwanja bora vya michezo hususan soka likiwa donda sugu katika eneo la pwani na sehemu zingine za nchi. Kaunti ya Mombasa inatimiza miaka 10 bila ya kuwa na kiwanja chenye hadhi ya kitaifa, huku viwanja vya umma vikinyakuliwa na mashirika ya kibinafsi. Mwenyekiti katika uwanja wa Makadara na Serani Alamin Muhammad akiri kwamba viwanja vingi vya jamii vimenyakuliwa.
Tumeangalia viwanja vingi ambavyo vya community vimekuwa grabbed. Kama kule tukiangalia kama Shimanzi sasa imekuwa container depot, na tukiangalia kama police ground ambayo sasa imekuwa grabbed na Mombasa Sports Club, na tukiangalia ile Tononoka, the way it was is not the way it is now, ambapo sasa pia tuishughulikia ili tuijaribu kuhifadhi.
Aidha, mzee wa soka la Mombasa Ismail amedokeza uhaba wa viwanja vya kandanda katika kaunti ya Mombasa, huku akirusha kidole cha lawama kwa viongozi wanaojenga shule kwenye viwanja vya mpira.
Vipo viwanja ambavyo haviimariki, si hichi peke yake, ni viwanja vingi. Tukianza kuongea kuhusu viwanja vingapi utashangaa, kwa sababu kuna viwanja sasa hawa waheshimiwa wetu wa siasa wamevijenga shule. Sasa yule mtoto akitoka shule yuendapi? Ashamaliza kusoma saa 10, saa 11, ambao alikuwa akicheza Faisal. Kiwanja cha Makupa ilikuwa icheza Western Stars, sasa inkuja na Cosmo. Kiwanja cha Makande kule chini, kiwanja cha Chuda. Kuna viwanja kadhaa ambavyo tukiwatajia vilikuwa vya watu wa mipira vime.
Nikiripotia Al Shifaa Viwanjani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.